Maneno tumeyasema sana. Sasa tufundishane hizi siku 12 zilizobaki, tufundishane namna ya kushinda uchaguzi huu, kwa sababu tusipoangalia hawa watu wanajipanga kuiba. Na mimi nimechoka kusikia wameiba, wameiba, wameiba. Mnanipata jamani? Sasa hatari iko wapi? Hatari iko wapi kwenye uchaguzi mkuu huu? Hatari ya wizi wa kura iko wapi? Hatari ya kwanza iko kwenye swala la kuapisha mawakala. Kuapisha mawakala. Sheria inasema, sheria ya uchaguzi, kila chama kinachoshiriki uchaguzi kina haki ya kuweka wakala kwenye kila kituo cha kupigia kura. Sawa sawa. Kwa haki ya kuweka wakala ni haki ya kisheria, sio fadhila ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sio fadhila ya Magufuli na sio fadhila ya CCM. Ni haki. Sasa sheria inasema kila wakala wa chama kinachoshiriki uchaguzi anatakiwa aapishwe na msimamizi wa uchaguzi au wasaidizi wake. Kila wakala lazima ale kiapo ndio awe wakala. Watataka kutuibia kwa kuhakikisha hatuna mawakala. Na ya kwanza ni kuapisha mawakala wetu. Mnanipata? Yule ambaye hatataka kuapisha mawakala wetu, wakati sheria inasema waapishwe na ni haki yetu kuwa na mawakala, msimamizi wa uchaguzi atakayefanya hivyo, kukataa kuapisha mawakala wetu. Sasa mkurugenzi asiyeapisha mawakala wetu anatutaka maneno na atayapata. Asiyeapisha mawakala wetu anatutafuta maneno na atayapata. Mnanipata ndugu zangu? Kwa sababu sheria inasema tuna haki ya kuwa na mawakala, sawa? La pili, hatari ya pili, mawakala wakishaapishwa sio lazima waruhusiwe kuingia vituoni. Mnanipata? Pamoja wakiapishwa bado kutakuwa na shughuli ya kuhakikisha wameingia kwenye vituo. Sasa hapa kuna mtego mkubwa sana. Tume ya uchaguzi hii, tume ya CCM hii, wametengeneza kanuni inayosema hivi: miaka yote wakala akiapishwa anapewa barua ya utambulisho, anaenda nayo kituo cha kupigia kura alichopangiwa. Kwenye uchaguzi mkuu huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema mawakala hawatapewa utambulisho, bali msimamizi wa uchaguzi atapeleka utambulisho kwa wasimamizi wa vituo. Maana yake ni kwamba unakwenda, wakala wako anakwenda kwenye kituo, hana barua, hana utambulisho. Mnanipata? Wakurugenzi hawa ma CCM hawa wanachotaka kufanya, watakachotaka kufanya, kama wewe umepangwa kituo A, watapeleka jina lako kituo B. Unakwenda kituo A, msimamizi wa kituo anakuambia A, mimi sijapewa jina lako, wewe sio wakala wa kituo hiki. Mpaka uje upate kituo ulichopangwa ni saa 10, biashara ilishaisha. Mnanifahamu? Mnanipata watu wa Tabora? Mawakala wetu wasipoingia kwenye vituo, hicho kituo kura isipigwe. Kura isipigwe mpaka wakala ameingia kwenye kituo. Mnanipata? Na hivyo sio kuvunja sheria. Sheria inasema mawakala wetu waruhusiwe kwenye vituo, sawa sawa. Tuwe na mawakala kwenye vituo, kura zianze kupigwa. Mnanipata? Hatutakubali uhuni, hatutakubali kuchezewa, hakitaeleweka. Mnanipata? Ukikuta wakala amezuiliwa kuingia kwenye kituo tulichompangia kwa sababu ya njama ya hawa wasimamizi ma CCM hawa, kisieleweke. Kura itapigwa kukiwa na mawakala wote, sawa sawa. Mnanipata? Hatuchochei, Hatuchochei, tunataka haki. Na sheria inasema tuwe na mawakala. Sawa sawa. Hiyo ni hatari ya pili, tujiandae nayo. Mnanipata? Hatari ya tatu. Hatari ya tatu. Na mimi sizungumzi mambo ambayo yako nje ya sheria. Nazungumza sheria ya uchaguzi. Hatari ya tatu, sheria inasema ya uchaguzi, kila wakala ana haki ya kupata fomu ya matokeo yake ya kituo chake, fomu ambayo ndio ushahidi wa kilichofanyika kwenye kituo. Ni haki ya wakala na ni haki ya chama anachokiwakilisha. Tume ya CCM hii imetengeneza kanuni zinazosema hivi: mawakala watapewa fomu za matokeo kama zipo za kutosha. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtapiga kura, zitahesabiwa, zitajazwa kwenye fomu, alafu msimamizi wa kituo atasema fomu hazitoshi, sikupi nakala. Ikitokea hilo jambo, mwambieni msimamizi wa kituo, tunachukua ya kwako na chukueni ya kwake. Alafu yeye atajua atampelekea mkurugenzi kitu gani. Mnanipata? Tukiwaachia, tusipopata fomu za matokeo, watabadilisha matokeo, tutaibiwa. Mnanipata? Mnanifahamu? Hatutaki uhuni, hatutakubali uhuni, hatutakubali wizi. Akisema fomu hazitoshi, mwambieni tunachukua ya kwako. Mnanifahamu? Na nyie watu mkawalinde mawakala wenu, msiwaache peke yao. Huyo ambaye atakatalia fomu, chukueni ya kwake. Alafu tutamwambia mkurugenzi, tulichukua ya msimamizi wa kituo, matokeo halali ni haya hapa. Tusikubali kufanyiwa uhuni.